Wa fi Adi, na katika habari za Adi, ni kabila hili ambalo lilikuwa katika sehemu inaitwa Ahqaf, qaumu Adi. Alam tara kaifa faala rabbuka biad, hivyo huoni namna Mola wako alivyowafanya kabila la Ad, Irama dhati al-imad, kaumu iliyokuwa na vimo virefu, iliyokuwa na nguvu kubwa, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, watu ambao hawa mfano wao hujawahi kuumbwa katika miji. Walikuwa ni watu wenye nguvu, watu wenye mili vimo. Vile vile akasema wadhkur akha adi idh andhara qaumahu bil ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Anaambia Mtume wetu Muhammad, kumbuka ndugu yao Ad ambaye ni Hud, kumbuke Hud ndugu yao Ad, idh andhara qaumahu bil ahqaf, alipowaonya maasi ya shirki ndugu zake hapo sehemu ya Ahqaf. Waqad khalat an-nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfihi, maonyo mengi yalikuwa yameshatangulia kabla yake na baada yake. Aliwaambia alla ta'budu illa Allah, msimwabudu yoyote isipokuwa mwabuduni Allah. Ndugu zangu, Hudi anawaambia ndugu zake wa kaumu Ad, inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, mimi nawaogopeni nyinyi kwamba mtapatwa na adhabu nzito, adhabu kubwa itawapata. Lakini wao walisema kwamba wewe ukuja isipokuwa lengo lako ni kutuachisha sisi na ibada tulizozizoea, ndio lengo lako. Kwa hiyo lete yale ambayo umetuahidi, ikiwa wewe ni mwenye ni mkweli. Hud maneno yake yakawa ni mepesi, qala innamal ilmu inda Allah wa uballighukum ma ursiltu bihi walakinni arakum qauman tajhalun, siwezi kuwaletea adhabu ndugu zangu, mimi ninachoweza kuwafanyia nyinyi ni kuwafikishia yale ambayo nimetumwa kwenu nyinyi, lakini cha ajabu ndugu zangu, nawaona ni watu wajinga, siwezi kuwaletea adhabu kwa sababu nyinyi mwasema fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, lete yale uliyotuahidi ikiwa ni kweli. Adhabu iko mikononi mwa Allah, mimi siwezi kuwaletea chochote. Mimi ninachowaletea ni dawa na maelekezo ya Allah. Lakini mambo yao yalikuwa ni mazito, waliendelea vipi? Allah tabaraka wa taala aliwatia ukame watu wa Ad, ikawa hakuna mvua muda mrefu. Katika pitapita yao siku wakaona kiwingu, na kuna muda mrefu hawajanyeshezewa na mvua. Allah anasema falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Wamekaa kwa muda mrefu na kiangazi na ukame, walipoona wingu limefunga katika sehemu za mabonde yao kule ambapo wanalimalima kule, wanakinga maji kule, qalu hadha aridun mumtiruna, wakasema wingu hili la mvua tu. Wakapata tamaa kwamba wingu lile lilikuwa la mvua, lakini Allah anasema bal huwa mastajaltum bihi, sio mvua, wingu lile ni ile adhabu mliokuwa mwaitaka ije kwa haraka. Rihun fiha adhabun alim, Bali wingu lile lilikuwa limebeba upepo mkali ambao ndani ya upepo ule kuna adhabu yenye kuumiza. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, upepo ule ulikuwa ukivunjavunja kila kitu kwa amri ya Mola wake. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, wakapambazukiwa hakuna alionekana isipokuwa kumeonekana magofu ya nyumba zao basi, lakini wote wamekwisha, wote Allah aliwamaliza kwa upepo tu ambao ulikuja ukavuma, ukiingia kwenye mdomo, kwenye pua, unakata kata ya matumbo, unamrusha mtu juu kama ndege vile. Upepo ule unamchukua mtu kama anapaa kama ndege, akianguka chini hana kichwa. Kati wakati huo, adhabu kali sana. Ndio hapa anasema wa fi Adi, na katika habari za watu wa Adi, idh arsalna alaihim riha alaqim, pale tulipowapelekea upepo ambao hauzalishi kheri. Imekuja aqim. Aqim maana yake ni mwanamke tasa, almar'atu allati la tahmil wala talid. Aqimu ni mwanamke ambaye habebi ujauzito wala hazai. Na Allah tabaraka wa taala ameufananisha upepo ule akauita kwamba ni upepo usiozalisha kheri, kwa sababu kazi za upepo zajulikana. Allah anasema wa arsalna riyaha lawaqih. Katika faida za pepo, tunazipeleka pepo hali ya kuwa ni zenye kupandikiza mbegu katika mimea. Allah anasema pepo zinapovuma zinapandikiza mbegu katika mimea, mimea inatotesha matunda kwa sababu ya upepo unachukua mbegu hizi kupandikiza kwenye ule na kuchukua kwenye ule kupandikiza kwenye ule. Ndio kazi za upepo. Katika faida nyingine ya upepo ni bushra baina yadai rahmati. Upepo zinapovuma zinatoa bishara ya rehema za Allah. Mvua, kuna pepo zinapovuma watu wanasema upepo wa mvua, lakini sio upepo ule ambao ulikuja kwa watu wa Adi. Ule ni rihul aqim, ni upepo ambao hauzalishi kheri. Umefananishwa na mwanamke ambaye asozaa. Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anamtamkisha Mtume anasema, na ilikuwa ndiyo dua Mtume anapoomba wakati upepo ukivuma, anasema ewe Allah, naomba ujalie huu unaovuma uwe ni upepo wa kheri na wala usiujalie kuwa ni upepo wa shari. Arrih wa riyah katika Qur'an imekuja kwa mufrad na imekuja kwa jamu katika Qur'an. Imekuja arriyah kwa jamu na imekuja arrih kwa mufrad, na kila moja ina ufanyaji kazi wake. Inapokuja kwa wingi arriyah, maana yake ni pepo zenye manufaa kwa wanadamu. Allahumma ja'alha riyahan, dua ya kuomba Allah upepo ulipovuma unaomba kwa wingi, Allahumma ja'alha riyahan, ewe Allah ujalie uwe ni upepo wenye kheri wa jamii, wala taj'alha rihan, na wala usifanye ni upepo wenye madhara kwa mufrad. Ni dua ambayo Mtume alikuwa akiomba mara kwa mara upepo unapovuma, na sisi tunatakiwa kufanya hivi. Kwenye aya hii imekuja kwa mufrad au kwa jamu? Imekuja kwa mufrad kuonyesha ni upepo wa aina gani? Adhabu, kuonyesha ni upepo wa adhabu. Naam. Wa fi adin idh arsalna alayhim ar-riha al-aqim, na katika kabila la Adi Tuliwapelekea wao upepo ambao hauzalishi kheri. Ma tadharu min shay'in, haukuacha kitu chochote upepo huo, atat alaihi, ilichokijia, illa ja'alathu karramim, isipokuwa ilikifanya kitu hicho kana kwamba ni kitu kilichotawanywa tawanywa. Arramim huwa shay'ul bali almutafattit, kama ule mfupa uliooza muda mrefu ukiushika una ile ndio ramim, ni kitu ambacho mutafattit, kinachanguka changuka ukikitawanya. Na ndivyo upepo ulivyowafanyia wale watu. Kitu chochote kilichokumbwa na ule upepo kilifanya kama kitu kilichooza kikawa kinachanguka changuka na kutawanyika tawanyika. Mwanadamu alifanywa hivyo hivyo, majengo yao yalifanywa hivyo hivyo. Tumeelewana eh? Ma tadharu min shay'in, upepo huo haukuacha chochote, atat alaihi, ilichokifikia, illa ja'alathu karramim, isipokuwa upepo huo ulikifanya kitu hicho kana kwamba ni kitu kilichotawanyika tawanyika na kutawanywa tawanywa.